Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Moja kati ya posti za GODBLESS Lema kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X ambapo ameandika akionyesha kwamba kuposti moja kati ya picha ya Mchengerwa akiandika na maneno haya ambayo na kusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Amesema hivi: umempa mkurugenzi wa jiji la Arusha maelekezo gani kuhusu uchaguzi serikali za mitaa hapa Arusha mjini? Naendesha zoezi la uratibu wa uchaguzi hovyo bila utaratibu na kwa hila kubwa. Acheni na waonya, kesho au leo nitaongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika GODBLESS Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa ambavyo umekuwa ukiendelea kule katika jiji la Arusha, ambapo idadi ya walio wengi wanashindwa kuelewa ni kwa namna gani kitu ambacho kinaendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema tuunge tu kudaia katiba mpya, hawa CCM watafanyia ujinga mwingi kiongozi, ngoja tuone itakavyokuwa, ila tukiungana kudai katiba tutaondoa uoga kwa Watanzania wengi, na hivyo ikitu kutanisha pamoja CCM na polisi wao hawana kuwa na nguvu, ila sasa hivi kwa namna polisi walivyoua. Mwingine sema maelekezo yameshaanza sasa. Mwingine sema yangu macho tu, ila nitawakumbusha roho mbaya CCM haijawahi badilika. Sasa tusubiri tuone 2020, baada ya hapo mje mtupe maneno yenu tena, ila mimi sitakwenda kupiga kura mpaka katiba mpya kwanza. Mwingine sema kuna siku ndani ya wiki iliyopita nilikuwa naongea na mkurugenzi wilaya fulani, akaniambia mdogo wangu, kweli ukisema ufate haki ni ngumu CCM kushinda, ndio maana tumewaita watendaji kijiji na kata kuwapa maelekezo, kwa kuwa ni waoga lazima wafanye. Mwingine sema sio huko Arusha tu, na maelekezo ya nchi nzima. Mwingine sema hovyo utaleta utani, ila kwenye suala la uchaguzi nalohusu ugali wako lazima uwe mkali kidogo. Mwingine anasema mkuu, dakika chache zilizopita nimemsikia mwenyekiti mmoja anasema jana kwenye vikao wamenyang'anywa simu kwa sababu Lema anachangia mada kote kikao hicho cha meseji na hayupo. Nimejikuta nacheka ovyo ovyo. Mwingine anasema imagine anaongoza zoezi hili mtu ambaye serikali imemteua. Wewe hapo unadhani haki imetendeka? Hapana, na ndio maana tunasema tunataka katiba mpya ili iwe ni tume pekee ya uchaguzi inasimamia zoezi hilo badala ya kurugenzi wa maji. Mwingine anasema Magufuli alituharibia nchi hii alipoweka mifumo yake ya kimabavu, ndio mwendelezo ambao tunaopata hivi sasa. Mwingine anasema alozoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Mwingine anasema hawa ni wahuni bila kujua namna ya kukabiliana na uhuni wao, watajishindia serikali za mitaa kama Msukuma alipo gombea. Mwingine anasema hizi chaguzi za wachafuzi ni uchafu mtupu. Imagine serikali inayosimamia uchaguzi waliiba mchakato wa uchaguzi, hapa hatuko serious. Mwingine anasema ni kweli kuna kitu nimeona jana kwenye kata fulani, ngoja kwanza nione nini nitawaambia kuhusiana kile ambacho kimeendelea. Mtu mwingine anasema yani we have set very head. Sawa. Mwingine anasema kwamba sisi hawawezi kushinda. Mwingine anasema kwamba hila za mkwe na mtoto wa kufikia akichekewa wataharibu zaidi. Hii nchi ya Watanzania inazidi kuharibiwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, namna ambavyo utakuwa unafanyika kwa mwaka 2024 Novemba. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.